Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Salome Wycliffe Makamba ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga, lakini hapa bungeni ni makamu mwenyekiti wa wabunge vijana, ambapo marehemu Irene alikuwa ni sehemu ya jumuiya ya wabunge vijana ndani ya bunge letu la Tanzania. Ni jambo zito kulizungumzia, ni jambo zito. Irene alikuwa ni mbunge ambaye anashiriki sana kwenye shughuli za kibunge, hasa wabunge vijana. Na of course kama wabunge tulikuwa tuna ajenda yetu, wabunge wanawake na wabunge vijana, ambapo yeye alikuwa ni kiungo muhimu sana katika kupeleka mbele hoja hizo. Lakini Irene amefariki akiwa na miaka 35. Bado ni nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Alikuwa na ndoto nyingi, alikuwa ni mwanaharakati katika siasa za Tanzania, alishawahi kuhudumu katika vyama mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu amegusa watu wengi, Watanzania wengi, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu hatuwezi kupingana nayo. Mungu amepanga na sisi tutafanyaje sasa? Hatuna cha kufanya.
Kwa majina anaitwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini. Kwa kweli msiba wa dada Irene binafsi, kwa sababu tulikuwa ni mjumbe mwenzangu wa kamati, tulipofika bungeni kwa mara ya kwanza tukiwa wabunge wageni wa awamu ya kwanza, tulipata bahati ya kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati kwenye kamati ya usemi wa utawala wa serikali za mitaa. Lakini baadaye, baada ya muda mfupi, akahamishwa kwenda kamati nyingine ya viwanda. Kweli ni msiba ambao una majonzi, kwa sababu ni dada ambaye kwa kweli ni mtu mwenye mshikamano, ni mtu mwenye ushirikiano na watu, ni mtu ambaye kwa kweli ni mcheshi asiye na mambo mengi, ni mzuriaji vizuri wa vikao. Kwa hiyo kwa kweli ni msiba ambao umetugusa na unatusikitisha kwa kweli.